Ni katika mahakama ya Murang'a ambapo wawili hao Lucy Thiong'o na Joseph Ngugi walifikishwa kizimbani kujibu mashtaka ya kumtapeli mke wa gavana wa kaunti ya Murang'a shilingi milioni 4.8 baada ya kumuuzia shamba la wenyewe kwa kutumia stakabadhi gushi. Wawili hao wanakabiliwa na makosa ya kutengeneza cheti gushi cha nambari ya shamba hilo kilichokuwa na jina la mwenye shamba hilo Samuel Magaga, kilichoonyesha kuwa shamba hilo limeuziwa mmoja wao Lucy Wangechi. Lakini mpango wao ulitibuka pale mmiliki halisi wa shamba hilo alipojitokeza baada ya kubaini kuwa mke wa gavana alikuwa akichimba bwawa katika shamba hilo kama lake. Haya yanawadia baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamua kusimamisha shughuli zote za kampuni za ununuzi wa ardhi na kusimamisha usajili wa kampuni hizo kama njia ya kukabiliana na utapeli.
Hatuwezi kukubali watu waendelee kuandikisha makampuni na kwenda kudanganya watu ya kwamba wanaenda kuwanunulia mashamba. Na tumesema ya kwamba ni kampuni zote ambazo zimekuwa registered na zinasema zinafanya land buying activities, twasema zote ambazo ziko lazima zote kwanza ziandikishwe katika Wizara ya Ardhi.
Ulaghai na mizozo kuhusu umiliki wa ardhi unaendelea kuwa donda dugu katika kaunti ya Murang'a, hali iliyolazimu serikali kuingilia kati mzozo wa shamba la Kihiu Mwiri na kutoa hati miliki 3411 kwa baadhi ya wanahisa kama njia ya kuzuia mzozo na maafa zaidi kuhusiana na shamba hilo, ambapo zaidi ya wakurugenzi 10 wameuawa na wengine 4 hawajulikani walipo. Vincent Oduor, QTV.